Kujikinga katika ugonjwa wa korona, ndio maana watu wanakuja wa kila aina. Anaweza akaja mgonjwa ana tatizo lile, ndio maana tunahimizwa kuchanja. Maana wanakuja watu wa sehemu mbalimbali, wengine wa mbali anaweza akaja. Kwa mfano anaweza akaja kama mtu wa Mwanza, Dar es Salaam. Sasa unakuta huko nani hii huko huru, si unapata tu maambukizi yale. Lakini kama ukiwa umeshapata chanjo haina shida, inakulinda.
Lazima nichanje, kwa maana mimi hapa kupata chanjo ni lazima, kwa sababu natibu watu kila aina ya watu, na mtu anaweza akaja ametokea sehemu zingine tofauti na mazingira yangu, sikujua kwamba amechanja ama hajachanja. Lazima mtu akija kutibiwa awe na cheti chake cha chanjo, maana wanapochanja wanapewa cheti maalum cha kukaa nacho, ndicho kitakachomsaidia. Hata akienda hospitali bila hiyo cheti ya chanjo, hata huduma kwake itakuwa ni shida. Ndio maana na sisi tunalizingatia, na lazima nipate chanjo. Niliamini kuchanja kulingana na kazi yangu ninayoifanya, maana siwezi nikagaili kuchanja chanjo ambapo nafanya kazi ya kila aina ya wagonjwa. Naweza kukumbana na mgonjwa kwa tatizo kama hilo, lakini hajachanja.
AMREF mkoa wa Simiyu tumekuwa tukishirikiana na serikali chini ya ofisi ya uganga mkuu wa mkoa kuhakikisha tunatekeleza jukumu la kuwafikia wananchi na kuwapa huduma ya chanjo. Lakini pia tumekuwa tukitoa utaalamu katika mkoa kuhakikisha ya kwamba tunatoa huduma ya elimu kwa jamii juu ya chanjo kwa kutumia aidha ni magari ambayo tumekuwa tukiyaweka katika shughuli hiyo, lakini pia kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao sisi AMREF tumekuwa tukifanya nao kazi.